Ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ambaye ametuwezesha tena katika juma hili tuweze kukutana katika chaneli yetu ya Ibada ya Kiswahili kuendelea kujifunza maneno ya Mungu yatakayotuongezea maarifa ya kiroho ili maisha yetu hapa duniani yawe maisha ya ushindi na maisha ya mafanikio. Mungu akubariki sana Mchungaji Mwaipopo kwa kututengenezea platform hii. Basi tupige hatua. Tulianza last week topic ya ukombozi wa uchumi wetu, na ukiliangalia tu neno lenyewe la title ni la kivita, kwa sababu inakupa picha uchumi wetu uko under attack. Uchumi wetu uko kwenye kushambuliwa. Kuna vita ya uchumi hasa kwa watu wa Mungu. Ule mstari wa 40, ile sura ya 45 ya kitabu cha Isaya, ile sura ya 45 ya kitabu cha Isaya, utaona Mungu anasema nitakwenda mbele yako, nitavunja milango ya chuma, nitakutolea hazina za gizani zilizofichwa kwako kwa miaka mingi, nawe utajua ya kwamba mimi Jehova ndiye Bwana. Unapata picha hiyo kwamba mpaka Mungu amekubariki kwa hazina, kwa uchumi, kwa mafanikio na utajiri, ni lazima afanye vita, aende mbele yako, avunje nguvu za upinzani. Uchumi umetekwa, uko kwenye milango ya chuma na mapingo ya shaba, na mpaka Mungu kukubariki lazima afanye vita ili kukukombolea uchumi wako. Isaiah 45, Isaya 45 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Na katika juma lililopita nilieleza kwa nini uchumi wa mtu wa Mungu uko katika mapambano sana. Kwa nini kuna vita ya uchumi mpaka tujifunze namna ya kukomboa uchumi wetu? Ni kwa sababu uchumi umeunganishwa direct na ibada, na uchumi una muunganiko wa moja kwa moja na Injili, na uchumi una muunganiko wa moja kwa moja na safari ya mbinguni ya mtu wa Mungu. Tuliona hiyo kwenye Kumbukumbu la Torati sura 28, 47, 48, anasema nimekubariki kwa wingi wa vitu ili unitumikie kwa furaha. Kwa hiyo sababu ya Mungu kukupa wingi wa vitu katika nchi na rasilimali zake ni ili umtumikie kwa furaha, uwe na mahitaji yako yote na ustawi katika namna ambayo itakufanya umtumikie Mungu kwa furaha, kwa amani, kwa utulivu. Tuliona hiyo kwenye Isaya, kwenye Kumbukumbu la Torati 28, 47, 48. Kwa hiyo kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27, 28, Mungu anaposema tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kitu kinachopita juu ya nchi, maana yake anakupa rasilimali za nchi kwa ajili ya ustawi wa maisha yako, uende kulitumikia kusudi lake la kuwa chombo kizuri cha ibada. Na pia nilikwambia Mungu anakupa nguvu ya kumiliki uchumi ili uweze kushiriki kwenye mchakato wa kuwaleta na wengine ibadani. Inaitwa Injili kwa watu wote, gharama za Injili. Na jambo la tatu nilikwambia kwamba Yesu alisema kwenye Luka 21, Luka 21:34 hadi 36, Yesu alisema jihadharini na masumbufu ya maisha haya yasije yakawa mtego siku ile ya kurudi kwake Bwana, maana ile siku itakuja kwa kushtukiza, itawashtukiza wanadamu wote waishio juu ya nchi. Kwa hiyo ukiwa katika hali ya masumbufu ya dunia ni rahisi sana kushtukizwa, lakini ukiwa umemiliki uchumi vizuri, una utulivu wa moyo unaokupa muda wa maandalizi. Parapanda itakapolia hautashtukizwa, utakutwa uko tayari. Sawa. Kwa hiyo uchumi wa mtu wa Mungu uko katika vita kwa sababu una direct connection na ibada. Uchumi wa mtu wa Mungu uko katika vita kwa sababu una direct connection na Injili. Uchumi wa mtu wa Mungu uko katika mapambano kwa sababu una direct connection na safari ya mbinguni. And the devil is trying Shetani anajaribu kwa namna zote kuhakikisha mtu wa Mungu anafeli kutekeleza hayo mambo matatu. Anafeli kuwa chombo cha ibada, anafeli kuwa sapota wa Injili, na anafeli kurithi uzima wa milele. Kwa sasa sisi kama wasafiri wa kwenda mbinguni, sisi kama wadau wa Injili na sisi kama waabudu halisi, lazima tujifunze tunawezaje kutumia neema ya Mungu na msaada wa Mungu, utukufu wa Mungu na nguvu ya Mungu kukomboa uchumi wetu, ili tuweze kuwa vyombo vizuri vya ibada na ili tuweze kuwa wasupport wazuri wa gharama za Injili, na ili pia tuweze kuwa na hakika na safari yetu ya mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tunahitaji maarifa. Tunahitaji maarifa. Na Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, na Bwana atakupa akili katika mambo yote. 2 Timothy chapter 2 verse 7, na Bwana atakupa akili katika mambo yote. Kwa hiyo kupitia mafundisho kama haya tunapokea maarifa ambayo yatatuongezea akili za kumiliki nchi. Uchumi kwa lugha nyepesi ni akili, ni maarifa ya kutumia rasilimali zilizopo ili ukutane na mahitaji ambayo ni mengi na matakwa ambayo ni mengi kwa rasilimali ambazo sio nyingi. Upatikanaji wake ni challenging. Kwa lazima tuwe na maarifa. Sawa, kwa hiyo sasa katika wiki hii kuanzia kipindi hiki cha leo mpaka kile cha Ijumaa tutakuwa tunachambua kwa uchache tu kanuni mbalimbali za kibibilia ambazo ni kanuni za kimwili, sio za kiroho. Ni kanuni za kimwili kabisa zitakazomsaidia mtu wa Mungu aweze kufanikiwa anapoishi juu ya nchi, namna ya kustawi. Ustawi ni lazima kwa mtu wa Mungu, na ustawi ni muhimu kwa mtu wa Mungu. Mungu anataka tustawi. Mungu anataka tustawi. Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 6, unaona Daudi anasema, heri yule mtu asiyenenda katika njia za wasio haki, bali sheria ya Bwana ndio inayompendeza. Mtu huyu atafananishwa na mti uliopandwa kando ya mito, na majani yake ni ya kijani siku zote, na anazaa matunda yake kwa majira yake. Majani yake ni ya kijani siku zote, na anazaa matunda yake kwa majira yake. Angalia hiyo mistari, jani lake ni la kijani. Kijani ni ustawi. Alafu anasema siku zote, maana yake huyu mtu hategemei mvua. Hata kiangazi, wakati dunia haina mvua, kwa sababu amepandwa kwenye mito, hawezi kubadilika rangi, hawezi kupukutisha majani, wala hawezi kukauka, kwa sababu yeye source, chanzo cha ustawi wake sio mvua, chanzo cha ustawi wake ni mito ya maji yaliyo hai. Kwa hiyo Mungu anataka tustawi. Joshua sura ya kwanza pia, Joshua sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9, Mungu anamwambia Joshua, nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Shika kitabu hiki cha maagizo, usiende kushoto wala kulia, ndipo utakapofanikiwa sana na ndipo utakapostawi sana. Kwa hiyo tuna fursa ya kukaa kujifunza juma hili kanuni za kibibilia ambazo ni za kimwili. Lakini maana yake nini ninaposema kanuni za kimwili? Namaanisha ni kanuni common, hata wale waliofanya business na economics vyuoni ndizo hizo hizo tunajifunza, lakini mimi tu nitatumia mistari ya Biblia kukuonyesha kwamba neno la Mungu kumbe ni chanzo cha maarifa. Uchumi wote uko kwenye Biblia. Kanuni zote zinazoendesha uchumi ziko kwenye Biblia, na tutapata fursa ya kuzitazama na utashangaa namna ambavyo neno la Mungu limejaa maarifa ya kutusaidia kuishi maisha ya ushindi duniani. Basi kwa dakika zilizobaki nikutajie kanuni tatu za kwanza. Kanuni tatu za kwanza zitakazokusaidia mtu wa Mungu uweze kuanza vizuri. Yamkini umekuwa ukistruggle kiuchumi, financially. Kila point moja kati ya point 12 tutakazojifunza katika juma hili itakupa kujitafakari na kujirekebisha ili uweze kuanza hatua za maendeleo. Hatua ya kwanza au kanuni ya kwanza ambayo mtu wa Mungu anatakiwa kuijua na kuifanya ili aweze kuona ustawi kwenye maisha yake. Hatua ya kwanza kabisa au kanuni ya kwanza kabisa ni kujipeleleza ndani. Kujipeleleza ndani ili kung'amua, kugundua kipawa na karama, uwezo binafsi ambao Mungu ameweka ndani yako. Chunguza ndani yako uone your area of strength, eneo lako unalolimudu, karama yako, kipawa chako, huduma yako, wito wako. Huko ndiko baraka yako iliko. Maandiko yanasema kila mtu amepewa karama fulani au huduma fulani. Wakorinto wa kwanza sura ya 12, Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4 mpaka mstari wa 11 anasema kuna karama tofauti tofauti, kuna huduma tofauti tofauti, kuna utendaji kazi tofauti tofauti katika mwili wa Kristo, lakini kazi zote hizi huzifanya Roho yule mmoja akimgawia kila mtu, akimgawia kila mtu. Kwa hiyo hakuna mtu hana karama, hana wito, hana huduma, hana uwezo ambao wengine hatuna. Kila mtu amegawiwa a certain area of strength, eneo moja ambalo analiweza vizuri zaidi kuliko sisi, na analifanya kwa uhuru wote, na ana mzigo nalo, ana passion, alafu analiweza, alafu ana furaha na amani katika kulifanya, na lina matokeo mazuri na watu wanashuhudia, na kwa namna moja au nyingine linakuwa baraka sana kwake na kwa watu wanaohudumiwa. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa achunguze ni eneo gani analifanya vizuri zaidi kuliko wengine, ana neema nalo na ana mzigo na analipenda na analiweza. Mungu hawezi kukupa kitu kikawa wito wako alafu hukipendi. You have no joy, you have no peace. Haiwezekani. Kwenye wito wako utapafurahia, utakuwa na amani. Hata katika wito mgumu wenye mateso kuna comfort ya furaha katikati ya hayo mateso. Kwa mfano, Musa anaambiwa na Mungu kwenye Kutoka 33 kwamba nitakupa raha nafsini mwako unapowapeleka hawa watu Misri, Kanaani, kutoka Misri. Pamoja na kwamba ni watu wenye shingo ngumu na wanakupa pressure, lakini I will give you rest, I will give you peace. Nitakupa furaha, nitakupa amani katikati ya wito mgumu. Kwa hiyo ningekuwa na muda ningechambua zaidi, unajuaje hii ni karama yangu, unajuaje nimejipata au natakiwa niendelee kujitafuta? Lakini nimetaja kwa haraka haraka, zingatia, zitumie hizo kama indicator kucheck yourself, kujichunguza ni eneo gani unadhani ni wito wako. Inawezekana umesomea kitu kingine kabisa, lakini bado una burden na passion na kitu kingine. Let's say I have an example ya mama mmoja mkurugenzi mkubwa serikalini ambaye anapenda sana maua na hakujua hiyo penda maua ni wito wake, kwa sababu alipohamishwa kutoka mkoani kwenda makao makuu ya wizara, lile kanisa alilohamia akakuta sio wapambaji pale mbele. Yeye akaamua kutoa sadaka muda wake na kipawa chake, madebe yake ya maua na mavyungu ya maua akayatoa nyumbani. Anayo mengi sana kwa sababu anapenda maua, akapamba madhabahu. Lakini ni mtaalamu kwenye mambo mengine kabisa serikalini, lakini wito bado namba moja ulikuwa madhabahuni. Na alipofanya vizuri pale, Mungu akabariki sana. Hobi yake ya maua ikawa business kule mtaani. Leo amestaafu, cheti hakina kazi tena, lakini kila siku yuko kwenye ndege kwenda India, kwenda China, kwenda Uturuki, kwenda Morocco kuleta vyungu vya kisasa vya maua. Imekuwa big business.
Imekuwa biashara kubwa, lakini ilianza kwa kujitolea kwa sababu alitambua eneo lake analolipenda, tofauti na alichosomea ndio, lakini ana passion, ana burden, ana joy kwenye kufanya mambo ya maua. Kumbe ni wito. Leo amemaliza taaluma, lakini anaendelea na huduma na anaendelea na biashara, anastawi kwa sababu yuko kwenye kipawa chake, kwenye karama yake. Kwa hiyo na wewe hebu check, ni kitu gani kwako ni passion? Ni kitu gani kwako unakiweza? Ni kitu gani kwako kinakupa amani? Ni kitu gani kwako kina matokeo mazuri zaidi? Hilo ni eneo lako, hilo ni eneo lako uliloitiwa. Jambo la pili litakalo kusaidia kufanikiwa katika siku ambazo Mungu amekupa kuishi duniani ni kupeleleza nje. Ukishapeleleza ndani ukajua mimi neema yangu iko kwenye this area, kwenye eneo hili, kwenye jambo hili, basi peleleza barabarani, peleleza nje, uone fursa zilizopo na uone rasilimali zilizopo zinazoweza kutumika kukutana na mahitaji ya watu, kukutana na mahitaji yako. Nenda kapeleleze nje, kama Mungu alivyomwambia Musa, tuma wapelelezi. Vuka mto Jordan. Nenda ukaipeleleze ile nchi ambayo niliwaapia baba zenu kwamba mtaimiliki. Hesabu sura ya 13. Hesabu sura ya 13. Na utashangaa Musa akawapa mpaka terms of reference, akawapa hadidu za rejea kwamba nendeni mkapeleleze mambo yafuatayo. Kwa mfano mstari wa 20 anasema check ile nchi ni ya namna gani? Ni nchi ya unono au ni nchi ya njaa? Kwamba ina misitu au hapana, ina matunda au hapana, na kama mnayo hebu mtuletee tuyaone. Mstari wa 18, check ile ni nchi ina watu wa aina gani? Ni hodari au ni dhaifu? Ni wengi au ni wachache? Yani population. Unaona bwana. Kwa hiyo unahitaji kuwa mpelelezi. Unahitaji kuwa mpelelezi. Upelelezi utakupa kujua mazingira na mahitaji yake na fursa zake na changamoto zake. Kwa hiyo unahitaji kupeleleza upate taarifa juu ya eneo ulilopo na namna ambavyo unaweza ukatumia fursa za pale na rasilimali za pale. Very important. Na upate taarifa na data ambazo zitaoana na wito wako ulioko ndani, karama yako iliyoko ndani, uwezo wako na huduma yako iliyoko ndani. Jambo la tatu muhimu sana ili uweze kufanikiwa na kustawi. Jambo la tatu ni ku define your vision, tafsiri maono yako. Na unatafsiri maono kwa kuangalia pointi ya kwanza na pointi ya pili zinaoana vipi, ndio utaweza kutekeleza pointi ya tatu. Pointi ya kwanza, ndani yako una kipawa gani? Pointi ya pili, uko barabarani kwenye upelelezi, umeona fursa gani? Umeona rasilimali gani? Umeona uhitaji gani? Umeona changamoto gani? Sasa baada ya kuona nje na kuona ndani, lazima sasa ufocus, lazima udefine, lazima uegemee, lazima uweke shabaha kwamba mimi sasa nalala sambamba na magari ya watu, mimi nalala sambamba na nywele za watu, mimi na deal na watoto wa watu, mimi na deal na furniture, mimi na deal na nafaka, mimi nataka nipambane na cosmetics, mimi nataka dunia inijue kwenye cosmetics, mimi nataka dunia inijue kwenye kuku wa kienyeji na mayai ya kienyeji, mimi nataka dunia inijue kwenye mboga mboga na matunda, mimi nataka dunia inijue kwenye jewelries, kwenye madini, mimi nataka dunia inijue kwenye nafaka.
Au mimi nataka dunia inijue kwenye music, au kwenye kuchora, au kwenye kuuza, nataka kuwa mfanyabiashara. Sasa you should define who you should define. Lazima pointi ya kwanza na pointi ya pili ikupe kujitambua, na wewe sasa uweke azma kwamba nitalenga shabaha hapa. This is my area. Define your vision. Mithali 29:18. Mithali 29:18. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Hiyo ni Swahili translation. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Maana yake katika safari ya maendeleo kuna kujizuia, kuna kuwa na discipline kwamba sitaenda kushoto, sitaenda kulia, mimi nitaenda pale. Hiyo inajengwa na maono kwanza. Ukikosa maono, you go everywhere, you go anywhere. Unaenda kila mahali, unaenda mahali popote na hautafika popote. Anayefika mahali lazima awe na lengo, awe na focus. Kwa hiyo ili uweze kuwa na maendeleo lazima udefine maono yako. Hata kama tayari saizi unafanya kitu kingine, lakini umegundua wito wako ni kitu kingine, weka azma kwamba utaendelea na hicho, lakini hiki ulichoitiwa na Bwana hautaacha kukipa muda, utakitafutia muda, uta balance time, upate muda wa kukifanya, na utaweka malengo na utakuwa na focus. Ukiwa na dira, ukiwa na focus, ukiwa na mwelekeo, ukiwa na maono, uko kwenye hatua nzuri ya kufanikiwa. Na kwenye maono ndiko kuna ustawi wako, kulingana na wito ulio ndani, kulingana na fursa zilizoko nje, ndiko kuna ustawi wako. Mithali sura ya 10 mstari wa 22, baraka ya Mungu utajirisha wala haichanganywi na huzuni. Mithali sura ya 10 mstari wa 22. Mungu akubariki sana sana kwa hatua hizo tatu. Take time to listen, take time kutafakari, chukua muda kutafakari na kuliombea ili uweze kujua wito wako, uweze kuona fursa zilizoko na uweze kudefine au kufocus kwamba mimi kwa neema ya Mungu nitaegemea eneo hili. Na Isaya 55:12 inasema utatoka kwa furaha na utaongozwa kwa amani. Ukishajipata kwamba mimi ni mwalimu, mimi ni mwanamichezo, mimi ni mwimbaji, mimi ni mfanyabiashara, mimi ni mchoraji, mimi ni fundi. Ukishajipata, kuna mito ya furaha na kuna mito ya amani itathibitisha kujipata kwako kwamba ni sahihi. Basi muda umetuacha, tutapiga hatua tena katika kipindi kinachokuja. Naomba neema ya Mungu ikutangulie katika siku ya leo. Roho Mtakatifu aseme na wewe, macho ya moyo wako yatiwe nuru, upate kujua na upate kuona, na Mungu aconfirm, athibitishe wazo lako kwa amani yake mpaka utakapojipata. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai tunaomba na kushukuru. Amen, amen, amen.